Unanikimbia bwana.
Yeah, fresh.
Okay.
We have beautiful baby, beautiful girl. Pendeza. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Pendeza.
Thank you.
Nilikuwa nakuangalia mgongoni huko na tatu moja hivi amazing.
Yeah.
Hii inamaanisha nini?
Hii ukisikia na hapa ipo. Mimi si hapa kweli mnaiona. Sio ya maneno. Yeah.
OG iko wapi?
Yes. OG. Ipo, si unajua vibali ya viruhusu maeneo kama haya.
Hivi mfano ndo unaambiwa labda bastola yako umpigi, yani umshuti mtu ambaye umpendi. Utaanza na nani?
Aka mimi wote nawapenda. Hii kwa ajili ya kujilinda, labda majambazi, wahalifu na nini.
Kujilinda.
Lakini mimi sina mtu ambaye ninamchukia, nawapenda watu wote. Kwa nini nimpige?
Hivi akija ex wako labda anataka kurudiana na wewe, alafu ukakataa, alafu akawa kama kuzonga fulani, alafu na wewe una hiyo na hapa ipo, utafanya nini?
Haiwezekani. Sifanyi kitu. Yaani mimi sasa kubishana naye, naondoka na muache aendelee kupigizana kelele mwenyewe kama anaweza. Kama kuna mtu anaweza kuongea mwenyewe.
Hivi ushawahi kummiss ex wako?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa nini sana mimi? Wewe unaweza kutapika afu kalala.
Inatokeaga hivi.
Haiwezekani.
Labda kuna kitu labda ambacho ulikuwa unakipenda.
Mechi ya watu inaendelea.
Ni kitu gani ambacho umekimisi kwa kile ambacho ulikuwa unakipenda?
Eh?
Kitu gani ambacho unakimisi ambacho alikuwa amekuzoesha labda?
Sina ninachokimisi na mwanaume mpya ni mweupe mzuri, ana hela, tajiri, nampenda sana.
Kwa hiyo ex wako alikuwa na hela?
Meneja amesema siongelee ex. Eh?
Ex wako alikuwa na hela?
Choka mbaya, kapuku. Kia Mungu.
Lakini ni yeye aliyesema kwamba alikupa umaarufu.
Nani tena mbona mnaongelea tu maswali juu?
Huyo ex wako.
Wewe mimi sina ex. Mimi na mwanaume wangu tu mmoja mweupe mzuri huyo.
Ambaye ni kwamba.
We, excuse me. Excuse me. Wananiuliza maswali ya watu waliopitwa na wakati.
Maswali gani hapo muuliza mke wangu nyie?
Eti.
Mbona mwenzeni maswali ya mke wangu? Hebu pisha hivi. Pisha hivi, wao usirekodi mwanangu. Sikia.